Kuwa mkubwa sio jambo jepesi. Kuwa juu sana sio jambo jepesi. Ni rahisi wewe kumuita aliye juu Freemason, lakini sio rahisi wewe kuwa Freemason. Kuna vitu ni vyepesi kuvitamka, lakini sio vyepesi kuviishi. Wewe umejua fulani ni Freemason kwa sababu ya vitu alivyo navyo. Maana wewe hautamani kuwa na vitu alivyo navyo. Kama unaona inawezekana na wewe kuwa na wewe Freemason ili na wewe uwe na vile ambavyo anavyo. Wakati mwingine akili mbovu ni hii, kutamani aliyenacho akose ili muwe wote hamna. Hiyo ni akili ya kijinga. Ni heri utamani kuwa nacho kama aliyenacho kuliko kutamani aliyenacho asiwe nacho ili ujifariji. Unaona hawa wagonjwa wakati mwingine wakikaa pale, unajua mgonjwa akija pale mwenyewe tu amebebwa akawekwa, unajua akijikuta tu peke yake pale ibada nzima, unajua anaweza akaamka mwenyewe amepona akaenda kukaa kule. Kinachowafariji wakae pale kwa sababu wanajiona ni wengi. Akiona mwenzake kwa sababu basi afadhali, kwa mimi siumwi peke yangu, tuko wengi, acha niendelee kulala hapa. Na wako maskini wengi wa tabia hiyo. Akiona familia yote ni maskini ana relax, sasa basi, kumbe ugumu ni sisi wote. Kumbe hata kaka na yeye hawezi, kumbe dada na yeye hawezi, basi acha na mimi niendelee kusubiri tu. Ukiona familia imeshapata mtu mmoja ametoboa, inakuwa kero kwa wengine ambao hawajatoboa. Hawata relax tena, hawatakuwa na amani tena, hawatalala tena, hawatakuwa watulivu tena. Wanaanza kuhangaika. Kwa nini? Kwa sababu kwenye baadhi ya familia watu wanataka wafuanane ndio waishi kwa amani. Akionekana mmoja ameenda zaidi ya wengine, anakuwa changamoto, anaonekana kama ananyanyasa wenzake. Ninakuombea kabla mwaka hujaisha, Mungu akutumie wewe upande juu ili uwe challenge kwa wale hawajafanikiwa. Mungu akunyanyue ili uwe mfano, uwe njia itakayopitiwa na walio nyuma yako, ili ninyi wote mnyanyuke kwa pamoja. Ngoja. Wakati mwingine njia mojawapo ya kuisaidia familia yako ifanikiwe ni wewe kufanikiwa alafu kuwanyima msaada.